Wakazi wa mtaa wa Msufini wameombwa kuwa watulivu kuhusiana na zoezi la utolewaji wa namba za anwani za makazi, hasa kwa nyumba ambazo bado hawajapatiwa namba hizo, kutokana na maeneo hayo kuwa maeneo hatarishi na kwamba sasa serikali inajenga mitaro ya kuchepusha maji katika makazi yao. Wakizungumza na Kurasa, wakazi hao wamesema hadi sasa wameona baadhi ya maeneo yakiwa na namba na kwamba maeneo mengine zoezi hilo limeendelea hata bila wakazi wa eneo hilo kuhusika, na wameendelea kushiriki kwa kutoa taarifa zao pekee na zoezi kukamilika.
Mimi ninaamini kwamba ni kitu muhimu sana kwa kila Mtanzania kuwa na anwani ya makazi. Na mimi ni mmoja wapo ambaye ni mtu ambaye tayari ninao anwani ya makazi nishapata, na wala sijaipata nikiwa kijijini kwangu, hapana. Nikiwa hapa Dar es Salaam, jamaa akapita mtaani kwangu huku Tanga kwetu, mtaani kwetu akapita pale, bwana, nyumba ni ya nani? Nyumba ni ya fulani, yuko wapi? Wakabia jamaa anaishi Dar es Salaam. Sasa tutapataje mawasiliano? Akapewa namba yangu ya simu na kakaangu. Baadaye akanipigia simu, akamwambia, je, bwana unaweza ukakamilisha vitu vyako vyote, tunataka tufanye taratibu za anwani za makazi, anwani ya makazi. Nikasema inawezekana. Kwa sababu natembea na kila kitu changu nacho siku zote nakuwa nacho. Kwa hiyo akaniambia, je, una namba? Nikamwambia nina namba, utatumia namba? Nikamwambia naweza kuwatumia, nipende dakika kama 5 tu. Kwa hiyo nikaja nikawatumia. Basi baada ya muda mfupi akaniambia, bwana tayari ushakamilisha tayari. Wewe namba yako ni 27 katika mji wako.
Mimi kwanza niwashukuru Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutuletea hizi leseni za makazi, kwa sababu nyumba zetu zilikuwa zinakaa kiholela katika mitaa ambayo hata mtu kumwelekeza hauwezi ukajua wala ukafahamu. Lakini sasa hivi inakuwa ni vizuri zaidi kwa sababu tuna uwezekano hata kugugo, katika kugugo ukagugo ukajua kwamba mtaa fulani, sehemu fulani anakaa mtu fulani ambaye nikimtafuta tu nampata kwa mara moja.